Style yangu ni simple, classic and expensive. Inategemea. Kuna kitu kinaitwa fabric catalog. Ni chart ya vitambaa. Kila kitambaa kina bei yake kutokana na utengenezaji wa hicho kitambaa chenyewe kimecost kiasi gani. Kwa hiyo utakuta kuna suti inaanzia tu suti ya kawaida tuseme milioni 1.5, inapanda kutegemeana na pendekezo lako. Kwa hiyo kuna suti nyingine inafikia mpaka dola 2,000, mpaka dola 3,000. Lakini yote inatokana nini? Kitambaa ambacho wewe utachagua. Kwa hiyo kile kitambaa utachagua wewe kinakuwa included na nini? Na cut ya suti unayotaka. Sababu sio kila suti inafanya nini? Ina cut sawa. Cha tatu ni weight yako, ukubwa wako. Kwa sababu usitegemee mtu kama mimi suti yangu dola 800 na mtu mnene kama Pepe Kalle anaweza nikamcharge the same way. Material nitakayotumia kutokana na size yake, that's how I will call, I will charge. Kusema kweli. Watu aina yote. Watu aina yote. Sema so far nimepata wateja watu ambao wanafanya kazi sana. Watu wanafanya kazi zao binafsi, watu wa serikalini. Na hao ndio watu ambao mimi wanamuziki ndio watu naofanyia sana kazi. Quality. Quality ya suti ndio kila kitu. Mtu yote utamwona amevaa suti nzuri, imemkaa vizuri, obviously utajua huyo ni Sheria Ngowi kutokana na cut ya ile suti ilivyo na quality ya fabric ambayo utakaiona kwa mtu ambaye anajua. Ndio. Ulimwenguni kote. Tunaposema ulimwenguni kote sio kwamba kila nchi duniani tunafika, lakini ni kwamba Amerika tushafika, Uingereza tushafika, tukisema Europe, Asia tushafika, Afrika tushafika. Kwa hiyo mpaka Australia. Kwa hiyo hiyo yote ni kwamba ni ulimwengu, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi namshukuru Mungu sana. Naweza nikakujibu kitu kimoja kwamba quality ya product yangu, hiyo moja. Pili ni utandawazi, kwamba mimi siwezi nikafika sehemu zote duniani kwa wakati mmoja, lakini kutokana na utandawazi naweza nikafika ulimwenguni kote kwa dakika moja. Kwa hiyo kutokana na quality ya kazi yangu na watu wengi wanaponisupport kwa kupenda kazi zangu na kuziongelea vizuri, basi hata yule ambaye hanijui ataniona, atanisikia. Kwa hiyo hivyo ndio biashara yangu inavyokuwa. Na kitu kingine labda niseme nani, kwamba dedication ninayofanya, kwamba najitoa, natumia energy, nafanya kitu ambacho naona kwamba yes, hii kila mtu akikiona no doubt atakikubali. Okay. Yeah. Sasa hivi nafanya za kike for the first time. Kwa hiyo nitapofungua duka langu mwezi ujao utaona mpaka nguo za kike na nguo za kiume ambazo ni international standard sasa. Huwezi ukawa, you can be the best kwenye kila kitu. Unatakiwa ufuate kile kitu ambacho unakiweza sana kwanza. Ukishafuatilia kile kitu unachokiweza kwanza, then unatizama okay, na huku nako nakuweza, kwa sababu naifanyia kazi sio tamaa, naifanyia kazi kama passion yangu. Kwa hiyo nataka kwamba kilichonijenga ni concentrate nacho kwanza, alafu nifuatie kingine ambacho nakijenga ambacho ni collection ya kike. Kwa hiyo vyote vyote namshukuru Mungu nimevimaster, na kwamba nilikuwa nafanya research sana kwenye upande wa wanawake ili nijue nitafanya nini ili niweze kufanya nini kuwa vizuri zaidi kama nilivyo kwenye nguo za kiume. Kwa hiyo hicho ndio kitu kilichonichukua muda mrefu. Kwa hiyo research ndio ilifanya nini, ilichukua muda wangu zaidi, sio zaidi ya hicho. Fashion show kusema kweli nazihesabu, kwa sababu fashion show ya kwanza nilifanya ni ya kwangu, nilifanyia nilikuwa India, Bangalore. Fashion show yangu ya pili nilifanyia Lagos, Nigeria. And fashion show yangu ya tatu nilifanyia kwenye Miss Tanzania. So fashion show exactly, nilivalisha tu mamisi.
Lakini all in all ni kwamba fashion show itakuja kwa muda utapofika. Mimi kwanza ni kwamba quality ya kazi yangu ionekane, and then show yangu itakuja baada ya kazi yangu watu kuiona. Lakini kuna plan kubwa zaidi, kuna project nyingi zaidi zinakuja ambazo zitaonekana. Ni sawasawa unavyosema hivyo, kushona na shona, lakini nashona muda unapohitajika. Lakini mimi ni designer. Designer sio lazima tu ushone. Inawezekana usishone, lakini unajua nini? Kusketch na kudesign kitu. Umeelewa? Ni kama unavyoongelea Benz. Benz, mwenye Benz ameshafariki, lakini kuna owner wa the Benz, si ndio? Lakini sio kwamba anakaa mezani analichonga ile Benz mpaka unaliona barabarani. Yeye ana sketch zile ideas, ana bring the ideas kwenye meza, watu wanazifanyia kazi. Wale watu wanaozifanyia kazi ni watu ambao wako well trained kutokana na designer za Mercedes Benz. Kwa hiyo ni kama mimi ndio nilianza kushona, nikaanza kusketch, nikatengeneza timu yangu ambao ndio wanafanya kazi. Kwa hiyo inapotokea kazi ziko nyingi, mimi mwenyewe naingia kwa nini? Kufanya kazi. Lakini mimi sana sana niko katika nini? Kwenye designing part. Mimi kusema kweli no comment. No comment. Kwa sababu kila designer ana uniqueness yake. Na kwa kuwa kila mtu ana uniqueness yake, ni kwamba mimi siwezi nikaingilia hilo swala. Sababu at the end of the day sheria ni sheria, yeye ni yeye. Kwa hiyo watu watajua wenyewe wanapotofautisha. Wakisema huyu kamoja fulani vizuri sana, huyu kafanya hivi vizuri sana, lakini at the end of the day quality is the matter, yani it matters. Kwa hiyo mimi kila designer mheshimu, kila designer namheshimu kutokana na kazi zake. Kwa hiyo kila mtu ana fan wake at the end, kwamba hawa fulani, hawa fulani, hawa fulani. Kwa hiyo kwa mimi siwezi nikaweka comment yoyote, ila kila mtu afanye kile kitu anachokiweza kwa creativity yake. Basi huo usemi mimi siamini, huo usemi mimi siamini, sababu majority kubwa watu wanasupport ni wa nyumbani vile vile. Labda tuseme tu itafika muda, unajua sio rahisi kila kitu kukubalika kwa wakati mmoja, lakini vile vile itafika muda. Ni kama fashion industry ya nyumbani haijaanza leo, na madesigner walioko leo sio kwamba wameanza jana, ni kitu ambacho kina process ya muda mrefu sana. Kwa hiyo kutokana na hiyo process yote hiyo transition inavyoenda, itafikia tu nyumbani watu wataanza kuvaa za nyumbani, lakini huo muda utapofikia ni kwamba watu watakuwa wana put effort zao kwenye nini? Kwenye quality ya product zao. Umeelewa? Ukiwa na quality ya product, hakuna mtu anaweza kusema hii haiwezekani mtu kutoka nyumbani akatengeneza. Hapana. Umeelewa? Kwa sababu quality is everything. Mtu anataka kitu ambacho kiko quality, durable, kinadumu kwa muda. Kwa hiyo ni kwamba mimi kusema kweli nasema kwamba itafikia muda wataelewa, lakini sio kwa blame. Ni kwamba ni mpaka mtu awe comfortable, aone ile quality kweli imefikia ile standard yapi ya nje, ambapo tunaelekea huko very soon.